Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiatillahi tupo katika mwendelezo wa somo letu la ahkami tajwid, na kitabu tunachotumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid. Na leo bimashiatillahi tuko katika faslu fi bayani adadi makharijil hurufi, faslu kipambanuzi, fi bayani, katika kuweka wazi, adadi makharijil hurufi, idadi za mahali panapotokea herufi, panapotamkiwa herufi. Makhrajil huruf, mahali panapotamkiwa herufi. Katika kinywa cha mwanadamu kuna sehemu mbalimbali ambazo hutumika kwa ajili ya kutamka matamshi au herufi. Kama ilivyo kitabu chetu kipo katika mpango wa maswali na majawabu. Sin swali, kam hiya makharijul huruf, ni ngapi hizo makhraji za herufi? Mahali panapotamkiwa herufi ni idadi yake ngapi? Jim jawabu, hiya 17 makhrajan ala al-mukhtar, nayo ni saba nini 17, makhraji 17 katika mpango tuseme au uchaguzi wa wanawavyuoni wa visomo vya Qur'an. Sin swal, kam mawdhi'an li hadhihi 17 makhrajan, ni ngapi maweko yake au mgawanyiko wake wa haya makhraja 17? Bimaana katika vile viungo sehemu zile zilizoteuliwa, yani hizo makhraji ambayo kwamba sehemu hii itakuwa inatamka herufi idadi kadhaa, sehemu hii inatamka idadi ya herufi hii na hii. Bimaana katika herufi 17 kuna mgawanyiko katika kinywa, mahali ambapo imegawanywa kwamba hapa kuna idadi kadhaa na hapa kumebeba idadi kadhaa. Kwa ngapi hizo sehemu? Jim jawabu, laha khamsatu mawadhi, nayo ipo katika maweko matano. Aljaufu, kwanza kuna aljaufu ambayo ni mdomo katika ile sehemu ya kati, walhalqu na koo, walisanu na ulimi, washafatani na midomo miwili, manake mdomo wa juu na wa chini, wa khaishumu na tundu mbili za pua. Sin swali, ma hiya qaidatu allati yu'rafu biha makhraju alhuruf, ni ipi kaida au kanuni ambayo hujulikana kwayo makhraji ya herufi? Ni ipi kanuni? Jim jawabu, hiya nayo ni an tuskina harfu, nayo ni kutia sukuni herufi, au ushaddidahu, au kutia shadda, watudkhila alayhi hamzatul wasla, wasli na kuingiza kwake hamza ya wasli, thumma tusghia ilayhi, kisha ikasikiliza, ukaisikiliza ile tuliosoma juu yake, tusghia ilayhi fahaithu qata'a, ambapo sauti ukatika, fahaithu nqata'a sautu, ambapo sauti ukatika, kana makhrajuhu, hiyo inakuwa ndiyo makhraji yake. Si swali, mal makhraju alawwalu wa kam harfan yakhruju minhu, ni ipi makhraji ya kwanza na herufi ngapi zinatoka hapo? Jim jawabu, almakhraju alawwalu, makhraji ya kwanza, aljawfu, nayo ni mdomo, Yani sehemu ya kati ya mdomo. Wa yakhruju minhu, na inatoka hapo thalathatu huruf, herufi tatu. Al-alif ya kwanza ya alifu inatoka hapo, waliwau na wau, waliyau na ye, sakina sakinatu na ye zenye sukuni. Hiyo katika makhraji ya kwanza. Si swali, mal makhraju thani, ipi makhraji ya pili? Kam harfan yakhruju minhu, na ngapi herufi zinatoka hapo? Jim jawabu, al makhraju thani, makhraji ya pili, aqsa al halqi, sehemu ya chini kabisa ya koo, yani abadahu, iko mbali, manake iko mbali na yeah. Wayakhruju minhu, na zinatoka hapo harfani, herufi mbili, wahuma nazo ni alhamzatu, inatoka hapo hamza, walhau na he, sehemu ya chini kabisa ya koo huko kuelekea kifuani, manake sehemu ya chini. Si swali, mal makhraju thalithu wa kam harfan yakhruj minhu, ni ipi makhraji ya tatu na ngapi herufi zinatoka hapo? Jim jawabu, almakhraju thalith, makhraji ya tatu, wasat alhalq, ni sehemu ya kati ya koo. Wa yakhruju minhu harfan, na zinatoka hapo herufi mbili. Wahuma nazo ni hizo herufi, nazo ni kwanza alainu ni aini, walhau na he. Hizo ndio herufi zinazotoka katika makhraji ya pili ambayo ni sehemu ya kati ya koo. Si swali, mal makhraju rabi'u wa kam harfan yakhruj minhu, ni ngapi ni ipi makhraji ya nne na ngapi herufi zinatoka hapo? Jim jawabu, al makhraju rabi'u, makhraji ya nne, adna alhalqi, juu ya koo, yani akrabahu, iliyokuwa karibu manake juu yake mimma yala fahmi, katika ile yale yaliyopo katika sehemu ya mdomo pale, yapo karibu manake. Wayakhruju minhu harfani, na zinatoka hapo herufi mbili. Wahuma nazo ni alghainu, ghaini, walkhau na khe, hapo ndo zinatoka. Sin swali, mal makhraju alkhamis wa kam harfan yakhruju minhu, ni ipi makhraji ya tano na ngapi herufi zinatoka hapo? Jim jawabu, almakhraju alkhamis, makhraji ya tano, ma baina aqsa lisani, ni ile iliyokuwa aqsa lisani, mwisho mwa ulimi imana kule ulimi unapotokea, yani abadahu, iliyoko mbali sehemu hiyo, mimma yala alhalq, katika yale yaliyoko katika karibu na koo. Wama yuhadhihi min alhanaqi al'a wa yakhruju minhu alqaf, na inatoka hapo ni qaf, ndio inatoka hapo qaf huko katika sehemu ya mwanzo ya nyuma kabisa ya ulimi, aqsa, nyuma kabisa ya ulimi huko mwisho karibu na sehemu ya juu ya koo, na hapo inatoka qaf. Qaf inatoka hapo. Kwa inshallah taala tuishie hapo, tusirefushe muda tu. Tumechukua leo kuzisoma hizo makhraji tano, kwa sababu somo hili refu. Biidhnillah itakuja kuendelea mal makhraju sadisu wa kam harfan yakhruju minhu, ni ipi makhraji ya sita na ngapi herufi zinatoka hapo. Tutakuja kuendelea hapo biidhnillah, Allah akituwafikisha, kutupa afya, kutupa uhai. Inshallah usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na mwisho kutuombea dua ili Allah tupe istiadadi ya kuweza kuyafikisha haya kwa uwezo na uweledi wa hali ya juu. Pia mwisho kabisa usisahau kutuombea dua. Inshallah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.